Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen. Bwana, hii ni issue ambayo imepop this time around. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vime take over the internet kwa sasa hivi, ukizingatia kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy amefanya double release ya ngoma mbili. Ngoma ya kwanza kabisa ni Nitaubeba na pia vile vile ngoma nyingine inakwenda kwa jina la Amelowa. Bwana, hizi zimekuwa ni moja ni track ambazo zimepokelewa vizuri sana, yani zimepokelewa kwa kishindo. Dance challenge ya ngoma kama vile ya Amelowa tuliona Harmonize alifanya challenge, dance challenge akiwa yuko na Kajala, na katika dance challenge hiyo tulimuona mtu mzima Konde Boy alivyoifanya tu na Kajala moja kwa moja, watu wakaanza kupita na ile challenge, kitu ambacho watu wengi sana hatukutegemea, hatukutarajia, yani hatukuexpect kwamba Harmonize anaweza akatrendisha nyimbo kabla hata haijawa released. So hicho ndo kitu ambacho kili happen kwa wimbo huo wa Amelowa. Then akaja akaachia ngoma zote mbili katika mfumo wa audio vision, na siku ya juzi akaachia video ya Amelowa officially, lakini pia vile vile leo hii ameachia video ya wimbo mwingine ambao unakwenda kwa jina la Nitaubeba. Sasa ngoma sorry, alianza kwanza kutoa ngoma ya Nitaubeba and then ngoma iliyofuata video ni ya Amelowa ambayo imetoka siku hii ya leo. Sasa tukizungumzia ngoma ya Nitaubeba bwana, tulikuwa tumeziangalia hizi ngoma mbili zote. Ukizungumzia ngoma kama vile Amelowa, tuliona kwamba ilikuwa ina power zaidi kutokana na ile dance challenge ambayo ili trend sana kabla hata ya ngoma kuwa released. Lakini kwa ngoma kama vile Nitaubeba tulidhania kwamba ni ngoma fulani hivi ambayo haitakuwa na matashtiti kama ile ya Amelowa, ukizingatia kwamba Amelowa ilitrend sana kuanzia kwenye dance challenge na vitu vingine kama hivyo. So Nitaubeba bwana imekuwa ni ngoma ambayo pia ni kali kweli kweli. Yani Nitaubeba imekuja kuwa kali baada ya video yake kuwa released, na ukizingatia kwamba katika ngoma hiyo amefanya ile ngoma Harmonize, lengo na nia na madhumuni ya kuachia ngoma ile ni kwamba ni ngoma ambayo ilikuwa ni special kwenda kwake Kajala, yani ni ngoma ambayo amemuimbia Kajala Frida ambaye ni mchumba wake, tunafahamu hivyo. Sasa ngoma hii bwana imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zimependwa sana tokea iachiwe video especially. Ngoma bwana amemwimbia Kajala na mule ndani Kajala bwana ameonekana. Yani hii ni ngoma ambayo wameonekana watu wawili tu humu ndani, ambapo ni Harmonize pamoja na mpenzi wake huyo Kajala. Of course kulikuwa na watu wawili watatu ambao pia wali happen au wameonekana katika scene za hapa na pale, lakini tukizungumzia hii ngoma ni kwamba Harmonize na Kajala ndio main character katika ngoma hii, na Kajala tumemwona ametumika humu ndani kama video vixen, na ye mwenyewe pia Kajala ameexplain kuhusiana na hili swala kwamba sababu ya yeye kutumika humu kama video vixen ni nini. Yani Kajala ameelezea kwamba sababu ya yeye kuonekana humu ndani ni nini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, tulimuona Kajala mwenyewe aliamua kuchukua nafasi hiyo na kuelezea swala hilo. Amelielezea vizuri sana na tumeona of course hata wakati wanaenda katika show ya kule Maputo Msumbiji, katika private jet bwana, tulimuona Kajala, Harmonize, Jembe pamoja na Mudi Mnyama wakiwa wanacheza ngoma hiyo ya Amelowa. Lakini still tukizungumzia video ya wimbo wa Nitaubeba bwana ambayo imetrend zaidi, maana video hii bwana, kitu ambacho kimefanya ngoma hii bwana ifanye miujiza vile vile ni kwamba ndani ya siku moja ilikuwa ina views zaidi ya 1,300,000 na ikiwa namba moja on trending for music hapa Tanzania bwana. Ngoma hiyo ya Nitaubeba imeshika namba moja na watu wamesema kwamba hii ngoma bwana imepewa backup kubwa sana na kuonekana kwa Kajala katika ngoma hiyo. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimezungumziwa zaidi
Yote tisa.
ni kwamba Kajala kuonekana kwake humu ndani, kabla sijazungumzia issue ya sababu ambayo mwenyewe Kajala ameisema kuonekana katika video hii, ni kwamba kuna page zimeandika kwamba ni Kajala ambaye ametokea kama video vixen katika kupendezesha video mpya ya mpenzi wake Harmonize ya Nitaubeba iliyotoka muda wa siku mbili zilizopita. Harmonize na Kajala wameongeza idadi ya mastaa wa muziki walioamua kuwatumia wapenzi wao katika video zao. Bwana, mambo hayo tumeona.
Watu wengi sana wamesha shoot video na wapenzi wao, lakini pia vile vile Harmonize na Kajala pia wamefanya the same thing na ngoma yao wameipa mileage zaidi. Hii ngoma ya Nitaubeba imekuwa ni moja kati ya ngoma pendwa sana hapa Bongo, ukizingatia kwamba Kajala amehappen katika music video ya wimbo huo. Naam, ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba yeye mwenyewe sasa Kajala, tukirudi katika point ambayo nilikuwa naizungumzia hapo awali, ni kwamba yeye mwenyewe Kajala bwana ameelezea kwamba sababu ya yeye kuwepo katika video hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, bibie Kajala Frida Masanja ametumia nafasi hiyo na kuandika kwamba "I had to do this video because my homie sang it for me", akiwa anamaanisha kwamba imenibidi nifanye hii video kwa sababu mshikaji wangu ameniimbia hii nyimbo. Yeah, of course Kajala na Harmonize waga wanaitana kama washikaji, yani ni watu ambao ni wapenzi lakini wamekuwa kama marafiki kwa namna moja au nyingine, yani ni watu, yani urafiki umezidi bwana, wanaitana pacha, mshikaji na vitu vingine kama hivyo, yani mapenzi yao yamepita kiasi kwamba wamekuwa kama washikaji. Lakini pia akaendelea kusema kwamba "You are the best thing I ever had", yani wewe ni kitu bora kabisa ambacho nimeshawahi kuwa nacho hapa duniani. I love you so much, homie. Alafu akaendelea kwamba kuandika kwamba bwana, "Nitaubeba official video Tembo Harmonize is out now, link in bio, Konde Gang for you." Bwana, lakini pia vile vile baada ya Kajala kuandika hivyo bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba Harmonize naye pia bwana akaja akaweka comment moja nzito sana. Naam, Kajala Harmonize amekuja ameweka comment moja ndefu sana ambapo kupitia katika posti hiyo hiyo ya Kajala, Harmonize ameandika kwamba bwana, umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu tangu uliponiambia umenisamehe and you ready to take me back. Nimekuwa mtu mpya, yes, I feel brand new. Nimeona nguvu ya mapenzi yako kwangu. Almost 6 months haijapita masaa 5 kabla hatujaonana, haijapita 30 minutes hatujaongea kwa simu. Nikisema hatugombani nitakuwa muongo, maana mapenzi bila kununiana nuniana, kudekadeka hayanogi, especially you and I. Tunaongea almost kila kitu, utani, ujinga, umbea, ushenzi. Just know that you mean everything to me and yes, I did this for you. I did this for you. I did this for someone I love. I did this kwa wanaopendana wote. Thanks for everything you done to me bro. I love you. Akaendelea hapa kusema kwamba this one is another memory. This one is another memory. Kuonyesha mapacha baadaye how we love each other. Mambo hayo. Kuhusiana na hii posti nitakuja kuifafanua vizuri. Hii post nitakuja kuifafanua vizuri on the next video hapo jioni, lakini kwa sasa hivi ngoja kwanza niishie hapa, tuendelee tu kuzungumzia vitu vingine, kwa sababu kuna siri nzito sana ambayo inaendelea katika familia ya Konde Gang. Nitakuja kukupa full detail kuhusiana na issue hiyo, lakini huu ujumbe wa Harmonize kwenda kwa Kajala kujibu ile caption ya Kajala hapo ya sababu ya yeye kwa nini ameonekana katika video hii ndio hiyo hapo niliyokusomea, lakini pia vile vile hiyo pia imekuja ku make headline sana, maana watu bwana wamekuwa wakizungumzia hii issue kwa hali ya juu, hususan swala zima la Kajala kulielezea kwamba Harmonize ndio kila kitu kwake. Ni maneno matamu sana ambayo hatukutegemea siku moja itakuja kuwa hivi, lakini it is what it is. Watu wanasema kwamba mbele ya mapenzi hakuna kinachoshindikana, na hicho kimekuwa proved kupitia Kajala kwa Harmonize. So kuna page hapo wameandika kwamba Harmonize Kajala amemwambia Harmonize yeye ni kila kitu kwake, alafu hapo akaandika kwamba bwana, hii hapa ni comment ya Harmonize kwenye posti ya mpenzi wake Kajala baada ya kuposti na kuandika moja ya sababu zilizomfanya atokee katika video ya Nitaubeba. Lakini pia vile vile kuna issue nyingine hapa ameandika bwana, nimeubeba wako bro, one and only. Huyo ni Kajala pia amekuja kuandika sorry, huyo ni Harmonize amekuja kuandika pia, ameweka comment mbili kupitia ukurasa wa Kajala ambao alikuwa akiexplain kuhusiana na hiyo situation ya sababu ya yeye kuwepo katika video hiyo. Lakini kitu kingine ambacho tumenote bwana ni kwamba yeye mwenyewe pia Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba Konde Boy bwana aliweka posti hapa ikiwa inazungumzia swala zima la hii issue ya Wimbo huu bwana ni kwamba ye mwenyewe aliandika kwamba oya run run link on bio, I did this to someone I love and it's your time now to sing this for someone you love. Just imagine how it's song to be hiyo siku yetu muhimu. Thanks a lot, thanks a lot of love, thanks a lot, love of my life, big boss wife. Alafu akamalizia hapa kumtagi Kajala Frida for making this happen. Just know that kila neno kama sio herufi katika huu wimbo linaelezea kiasi gani I love you. Inshallah Mungu atuongoze pamoja na wapendanao wote tufikie hiyo siku. Traveler did it, Safira Blue. Alafu akawatagi pale na watu wengine kibao ambao wamesimamia mchongo mzima wa hii video ya Nitaubeba. Lakini pia vile vile kitu ambacho kimepop pia huko mitandaoni kuhusiana na release ya hii ngoma ya Nitaubeba ni kwamba mashabiki wa Konde Gang wamefurahishwa sana kwa mtu mzima Harmonize kuhit 1.3 million views ndani ya siku moja na akiwa yuko number 1 on trending, ambapo Abi Kubanga naye pia amekuja amesema kwamba Nitaubeba ipo namba moja ndani ya siku moja, views milioni 1. Thank you mashabiki wa Konde Gang na mashabiki wa mziki mzuri kwa ujumla. Bwana Official Mtani naye pia amepost hiyo akaandika hapa kupitia page ya Official Mtani amesema kwamba trending namba moja, siku moja views milioni 1 kutoka kwa msanii namba moja hapa Bongo Harmonize. Bwana, mambo hayo huko mitandaoni bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kufuatia mafanikio ya wimbo wa Nitaubeba kutoka kwake Harmonize Konde Boy mara tu baada ya kurelease track hiyo. So tukizungumzia video kama video sasa, nataka hapa tugusie kuhusiana na video ya Nitaubeba ambapo tokea iwe released bwana, ngoma hii imekuwa ni balaa, yani imekuwa ni shida na nusu huko mitandaoni. Imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya poa sana, maana haya mambo tulishazoea kwa baadhi ya wasanii kama vile wakina Diamond hapo zamani, lakini sasa hivi Harmonize imekuwa ni kama kawaida yake tu kugonga views wa kumwaga kama hivi na kushikilia nafasi ya kwanza on trending mara tu baada ya kuachia track yake hii hapa ambayo inakwenda kwa jina hilo la Nitaubeba. Kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba Nitaubeba katika ngoma ambazo zilikuwa mbili, Ameloa na Nitaubeba, ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanategemea kwamba ngoma ya Nitaubeba haitokuwa na mashiko kihivyo, lakini kuwepo tu kwa Kajala katika hii ngoma kumefanya mambo yawe tofauti na watu wengi sana walivyo expect, kwa sababu watu wengi sana wali expect kwamba ngoma ya Ameloa itakuwa ndo ngoma ambayo imekimbiza zaidi katika hii double release song za mtu mzima Harmonize Konde Boy. So naam, tukizungumzia video yenyewe ni kwamba hii video bwana imefanywa na Kwetu Studio, na pia vile vile ukiachana tu na video kufanywa na Kwetu Studio chini ya director Msafiri, lakini pia ni kwamba hii video ya wimbo huu wa Nitaubeba ni kwamba aliyesimamia swala zima la mavazi humu ndani bwana si mwingine bali ni Martin Kadinda, moja kati ya mafashionista madesigner ambao wanafanya poa sana hapa Bongo, ambapo kupitia ukurasa wa Kajala mwenyewe kupitia Insta story yake aliposti picha ya Martin akaandika kwamba hapa Mungu akutunze kipenzi and thank you for everything na kuwa party ya kila kitu kwenye video yetu ya Nitaubeba na kulove, akamtagi pale Martin Kadinda, moja kati ya mafashionista ambao wanafahamika vizuri sana hapa Tanzania. Bwana, kuna watu hapa wameposti kuhusiana na hilo akasema kwamba bwana Kajala anamshukuru Martin kwa kuwa sehemu kubwa ya maandalizi kwenye video ya Nitaubeba. Yeah. Lakini ukiachana na hilo, tukija tukizungumzia the video yenyewe ni kwamba video bwana, shot ya kwanza kabisa ikiwa inamuonyesha Kajala akiwa kama amelala hivi mpweke kabisa kitandani akiwa peke yake, and then anachomoka pale kitandani taratibu kabisa, alafu akaandika pale a day without you, yani kama vile siku bila ya wewe. And then bwana, shoti za umu ni shoti za kibabe, kwa sababu mara tu baada ya hayo kuonekana, hiyo scene ya kwanza kabisa ni kwamba ikapigwa drone shot moja kali sana inayoonyesha mazingira mazuri kabisa ya bahari na vitu vingine kama hivyo, ma swimming pool, and then akaonyeshwa pale Kajala akiwa anatembea, alafu Harmonize kidogo pale akatokea na mimoshi na vitu vingine kama hivyo, kama unavyomfahamu mtu mzima Tembo na desturi yake. So and then kitu ambacho tumekiona hapa wanajaribu kukiportray ni kama vile loneliness, wanaonyesha loneliness ya ewapo kama Kajala Yani Kajala akiwa katika maisha yake bila ya Harmonize ni kama vile Kajala anakuwa mpweke, anakuwa ana stress. Harmonize anaonekana sehemu alafu Kajala akigeuka Harmonize anapotea, yani kuonyesha tu kama vile mtu amemisi mpenzi wake. So hiyo ndo kitu ambacho director hapa alikuwa anajaribu kukiportray kupitia hii video. Kajala anaonekana yupo katika jacuzzi anaoga, lakini kwa upande wa pili hivi anamuona kama Harmonize hivi anapiga mswaki and then baadaye anapotea, vitu kama hivyo. So hiyo ndo ilikuwa the theme ya hii video. Na kitu kingine ambacho tumekiona ni kwamba Harmonize humu ndani bwana kala, tukizungumzia swala zima la kala, yani rangi ambazo huyu jamaa amevalishwa humu ni rangi fulani hivi zimepoa yani. Sio zile crazy color, ni rangi fulani hivi, kama ni blue basi inakuwa ni baby blue, au kama ni pinki basi sio pinki ile ya kushauti, ni mauve kama the way Jay-Z anavyosemaga. Na pia vile vile tumeona drone shot nyingi sana, na hii location ni moja kati ya location moja kali sana. So kitu ambacho nimekinoti katika video hii ya mtu mzima Harmonize ukilinganisha na video za Diamond Platnumz, hapa ndipo tunaona kwamba kuna tofauti kati ya madesigner. Tunafahamu kwamba Diamond yeye designer wake mkubwa sana katika zile nyimbo zake ni jamaa fulani hivi. Kuna jamaa ambaye huaga na mdesign Diamond Platnumz katika mavazi upande wa video, lakini kwa upande wa Harmonize humu yeye amempa hii nafasi Martin. So tunaona Martin Kadinda, the way zile touch zake, the way alivyowavalisha Harmonize na Kajala, mimi nimependa zaidi ukilinganisha na nguo ambazo Diamond huaga anavaaga, nguo fulani hivi hatuzielewi elewi, manguo fulani hivi maparashuti manini na vitu vingine kama hivyo, vikoti fulani hivi vya kuishia kwenye mbavu na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo kidogo vinakuwaga ni kama memes, yani vinakuwaga kidogo vinasababishaga watu wabaki hoi kucheka. Lakini kwa upande wa Harmonize amevalishwa nguo fulani hivi ambazo ni very decent, ni nguo fulani hivi yani za Kinyamwezi, yani zimepoa, hazina mambo mengi. Lakini pia moja kati ya sini ambazo watu wamependa sana ukiachana na masini fulani hivi mashoti ya kibabe, tumeona Harmonize na Kajala wakiwa wamevaa nguo za harusi, yani kama vile wanafunga ndoa. Hiyo ni moja kati ya scene ambazo zimetrend sana mitandaoni mara tu baada ya watu kuwaona. Yani hapa wamecheza na imagination za watu, yani wameonyesha Harmonize akiwa kama vile amefunga ndoa, yani Kajala amevaa shela, Harmonize amevaa suti na vitu vingine kama hivyo. Hii bwana inaonyesha kabisa kwamba mtu mzima Konde ni kama vile anafunga ndoa na Kajala. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana kiukweli wamevipenda, na tumemwona pia Harmonize akiwa na have fun, akiwa anaendesha pikipiki ya matairi manne na vitu vingine kama hivyo. Humu pia Kajala kiukweli amepoa sana. Bwana, ni moja kati ya video kali sana naweza kusema kwamba na scene ambayo mimi nimeikubali ni ile scene ambayo Harmonize anaonekana kama vile amekaa pembeni, kuna moto hivi, amekaa amevaa t-shirt fulani, shati kama la vidraft draft vidogo vidogo na vitu vingine kama hivyo. Ni scene ambayo kiukweli ni scene kali sana. So hiyo ndio moja kati ya scene ambazo mimi nimezikubali. Of course na drone shot zote ambazo zimepigwa zote bwana ni kali, yani za kibabe. Na scene nyingine of course ni ile ambayo kama vile wanafunga ndoa. Ni scene fulani hivi nadhani imepoa sana. So hizo ni moja kati ya scene ambazo nimezipenda. Afu kuna busu moja kali ambalo lime happen hapo, wote wanaonekana wana enjoy hiyo moment. Yani kitu ambacho unaweza ukakiona tu ni chemistry ambayo ipo kati ya Harmonize na Kajala katika hizi moment ambazo wameshoot pamoja, kama hii ambayo kama vile wamefunga ndoa hii. Ni moja kati ya scene ambazo unaona kabisa kwamba walikuwa wanaenjoy kushuti. So ni video ambayo nadhani wenyewe pia wameshuti wakiwa wana have fun. So nimeicheki hii video kama mara mbili mara tatu kuangalia baadhi ya vitu ambavyo ni vimefanywa humu ndani na Kwetu Studios. Bwana wamejitahidi sana, hii ngoma imekuwa kali. Haikuwa na sini nyingi mno, haikuwa na sini nyingi sana ambazo hazina maana. Sini ambazo zimepigwa humu zote zilikuwa zina maana. Yani sini ambazo zimepigwa katika hii video ya Nitaubeba zote zilikuwa ziko na purpose, zinaongeza kitu fulani hivi katika hii video. So hicho ndio kitu ambacho nimekiona, na of course cha kujazia tu ni kwamba tumeona pia ngoma ya Amelowa ambayo nitaizungumzia katika next video, ambapo huko pia nitakuja kukupa siri ambayo imejificha katika familia ya Konde Music Worldwide. Nazungumzia kati ya Kajala na Harmonize mwenyewe. Bwana, hiyo ni moja kati ya very exclusive News ambayo nitakuletea hapa hapa Drama TV. Cha msingi zaidi ni wewe tu kuendelea kuwa nasi, yani cha msingi ni kuwa karibu na channel yetu. Hapa tutakuwa tunakuletea kila kitu ambacho kina pop around the internet na kila sehemu mtaani, iwe kitu kimetokea mtaani, iwe ni story ambayo inamhusu mtu fulani, iwe ni habari za entertainment kama hizi, iwe ni maudako ambayo yamehappen huko online, basi yote utakutana nayo hapa hapa Drama TV. Bwana, weka maoni yako kuhusiana na vitu vyote ambavyo tumevizungumzia humu, kuhusiana na sababu ambayo Kajala ameisema yeye kuwepo katika video ya Harmonize. Umeionaje ngoma ya Nitaubeba ambayo ni ngoma ya Harmonize amemwimbia Kajala, na katika video tumemwona Kajala akiwa yupo mule ndani ya video. Ngoma imegonga 1 million point three ndani ya siku moja ikiwa number 1 on trending, na vitu vingine kama hivyo kibao. Lakini pia vile vile nimeifanya analytics za hapa na pale, nimechambua hii video. Weka maoni yako hapo chini katika comment section na kuhakikishia kwamba kila comment ambayo nitakuwa naiona, kila comment nitakuwa naisoma, na pia vile vile nitakuwa na replay kila comment kwa kuwa naiona. Cha msingi zaidi ni kuweka maoni yako, na pia vile vile usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.